الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. Tuendelea na Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillahi, wana hawa mafakiri ambao wamezuiliwa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. La yastati'una darban, hawawezi kusafiri, fil ardi, katika ardhi. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, anawadhania wao aliyemjinga na hali yao kuwajua hawa, anawadhania kwamba ni matajiri. Min at-ta'affufi, kwa sababu ya kujizuia kuomba. Taarifuhum, utawajua hao watu wanaosifiwa hali hii, bisimahum, kwa alama zao au kwa alama yao waliokuwa nayo, bisimahum, kwa alama yao. La yasaluna an-nasa ilhafa, katika hizo alama kwamba hawaombi watu kwa kusongeza, maana kwa kuhimiza, nipe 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 bana. Ilhafa, la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu kwa kusongeza. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachokitoa cha khairi, fa inna Allaha bihi alim, basi hakika Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho yeye ni mjuzi. Tayib, lilfuqarai, wana hawa mafakiri, khabaru mubtada'in mahdhufin, hii ni habari ya mubtada iliyoondoshwa. Ay as-sadaqatu lilfuqarai, sadaqa ni za hawa mafakiri hao, alladhina ambao uhsiru fi sabilillahi, wamedhibitiwa, yani habasu anfusahum, wamezuia nafsi zao ala jihadi, juu ya jihadi. Nazalat, imeshuka aya hii fi ahli sufa, kwa watu wa sufa hawa. Wahum 400 min almuhajirina, nao ni watu 400 katika muhajirina, ahlu sufa. Na hii sufa anasema ai wa hiya mahallun fi muakhar lilmasjid an-nabawi, ni pahala hapa mpaka leo pamewekwa alama katika msikiti wa Mtume sallam kwamba walipokuwa kikaa hawa muhajirina mwishoni mwa msikiti wa Mtume sallam. Waliibratu bi umumi lafzi la bi khususi sababi, na mazingatio ni kuenea kwa tamko, sio kwa kuhusika kwa sababu. Sio basi kwamba wapewe ni hao washaondoka sasa basi hakuna kupewa. Kila aliyokuwa na sifa kama hii ndo anafaa kupewa hii sadaka. Ndio anasema falmuradu, na makusudio, kullu man kana muttasifan bi awsafihim fasadaqatu tu'ta lahu, kila ambaye Ana mwenye kusifika na sifa za hawa ahlu sufa, na yeye ndiyo sadaka kupewa kwake ndio bora, ndio apewe. Hawa watu walikuwa ni 400 muhajirina. Wa raisuhum Abdurrahman ibn Sakhri almukanna bi Abi Huraira, na kiongozi wao alikuwa ni Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhum ajmain. Hawa ndio walikuwa muhajirina, wameondoka Maka, wameacha majumba yao, wameacha mali zao, wameacha kila kitu chao kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Si rahisi mtu akawacha kitu moja kwa moja, akawacha, sio kama akamkabidhi mtu, kawachilia mbali, kaondoka kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Basi ndo hawa Mwenyezi Mungu akawasifu ndani ya Suratul Hashr, anasema lilfuqara'i almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hao ndio muhajirina. Mwenyezi Mungu kawasifu na daraja hii hakuna waliofikia, hawa wamefikia daraja hali ya juu. Na amesema lilmuhajirina, anasema lilfuqara almuhajirina, manake sadaka kuna vitu vimeondoshwa, wama afa Allahu ala rasulihi falillahi lilfuqara almuhajirina, ndio hawa muhajirina. Kuna vitu vimeondoshwa, hawa mufuqarai tena muhajirina waliogura min diyarihim, kutoka katika majumba yao, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, waliotolewa katika majumba yao, wa amwalihim, na mali zao, yabtaghuna fadla min Allah, yote kwa sababu wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Yabtaghuna fadla min Allah lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadla min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, wanamnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ulaika humus sadiqun, hao ndio watu waliokuwa ni wa kweli, muhajirina hao. Hao walizifunga nafsi zao wakabaki pahala hapo, na finali walikuwa na mali zao na majumba yao na hali zao nzuri, lakini kwa ajili ya kumkubali Mwenyezi Mungu na kumfuata mtume wakawa katika hali duni kabisa, na wakakubali kubaki katika hali kama hiyo mpaka Mwenyezi Mungu akawainua, alafu wakawa ni wenye daraja hali ya juu. Akasema hapa kiongozi wao alikuwa ni Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qawluhu min almuhajirin ay alladhina hajaru ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min Makkah wa ma hawlaha, hawa waligura walihama pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu kutoka Makka pamoja na ile miji iliyokuwa pembezoni mwa Makka, Makkah al-Mukarrama. Wataraku amwalahum wa diyarahum, wakaacha mali zao wakaacha majumba yao. Walam yakul lahum bil madina masakin, wao katika mji wa Madina hawakuwa na maskani wala ashairi wala hawana jamaa. Wakanu ghaira mutazawijin, walikuwa hawana wake. Wakanu yastaghriquna awqatahum fil ishtighali bil Qur'ani, walikuwa wakichukua nyakati zao zote wakitumia katika kujishughulisha na kuisoma Qur'ani wa sunna na sunna za Mtume za sallam, wal ibada na ibada, lailan usiku, shughuli yao ilikuwa ni hiyo. Wal jihad na jihadi, nahara ni mchana. Wakanu yaqifuna awwala safi fi salati wa jihad, walikuwa siku zote wakisimama safu ya kwanza katika swala, wakati Mtume za sala anaswalisha katika msikiti wake, na wao wako kwa safu ya kwanza, na katika safu ambazo zimeombewa dua na Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Mtume sallam kaombea dua safu ya kwanza ya jamaa na safu ya pili. Hii safu ya kwanza kaiombea karibu kama mara tatu, kisha kaiombea safu ya pili. Kwa hivyo watu wengi wanadharau kuingia ndani ya safu ya kwanza. Mtamkuta mtu kafika msikitini mapema anakaa nyuma, panakimiwa sala yeye bado anakaa nyuma. Au kuna watu wanakaa nje msikitini, lakini panakimiwa sala eti ndio anaingia miferejini kutawadha. Anakosa fadhila za takbiratul ihrami, anakosa fadhila za safu ya kwanza ambao watu wamerehemewa na Mtume sallam na safu ya pili. Hawa basi ilikuwa kazi yao kukaa safu ya kwanza na kukaa safu ya kwanza katika jihadi. Muhajirina hawa radiyallahu anhum. Ursidu litaallumi alquran, hawa waliandaliwa kwa ajili ya kujifundisha Qur'ani. Ursidu litaallumi alqur'ani, waliandaliwa kwa sababu ya kujifundisha Qur'ani. Walkhuruji ma'a saraya, na kutoka pamoja na vipote, yani vikundi vinavyopelekwa na Mtume sana kwenda kupigana pahala jihadi, na wao wanapelekwa.
Ursilu lita'allum Qur'ani ay wasalati khalfa an-nabii wa qiyam al-layli, na wakiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni fadhila kubwa hizo kuswali nyuma ya Mtume sallam. Hawa walikuwa ni safu ya kwanza na qiyam al-layli, Mtume sallam akiingia msikitini wao wapo mwanzo wao. Tena watoto watu majumbani huko walikuwa na majumba yao pale, lakini wao washafika zamani pale. Qawluhu wal jihadi, na jihadi ay fi ta'ati llahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu, imma bil ghazwi, jihadi yenyewe ima kwenda kupigana vita, au bitaallumihim alquran, au kujifundisha kwao Qur'an, wa ghairi dhalika, na menginezo kwayo, min anwa'i ta'ati, katika sampuli za taa. Hao ndio muhajirina. La yastati'una, alafu hali zao hawa zilikuwa duni sana, kama tulivyosema, walikuwa hawana nguo za kubadilisha, nguo zao moja tu basi. Safari moja Mtume na sallam alikaribishwa nyumbani, alikwenda kwa mtu wakati wa vita vya Ahzab, alikaribishwa kwa mtu. Kufika pale, maana kuna mtu alimuona kwamba mtu bwana hapa huyu kashikwa na hii hali, kazi mwezi mzima linachukua lile khandak. Mtu mmoja akamchukua Mtume kwa siri kwake. Kufika akamwambia, akamtolea kopo la maziwa. Lile kopo la maziwa baada ya kutolewa, yeye akamwita Abi Huraira. Kumwita Abi Huraira akamwambia, nenda kawaite wale ahli sufa wote wale. Na ni kopo moja tu hivi, kama ni gilasi, kama ni kopo. Wakaletwa wasufa wote wale. Abu Huraira akasema, afana alaiki, leo hapa mimi sina kitu ndani ya kopo hili, na watu wana njaa kweli kweli. Kopo lile akaanza kula kunywa, akaambiwa Abu Huraira aanze kuwapa. Akanywa mmoja baada mmoja, mmoja baada moja, maziwa alikuwa wale. Nafikiri ilikuwa sio katika vita vya Ahzab, sio ile vita vya Khandaq. Hii kisa mbali, kile ni cha bwana Jabir ibn Abdullah, alimkaribisha Mtume na watu wake, akamwambia chukua kama watu watano, njoo nao nyumbani. Mtume akaita watu wa Sufa wote wale, akaita wale watu wa Ahzab wote wale walikuwa wakichimba lile Khandaq, wote jeshi lile. Sasa kisa hiki kwamba Mtume sallam alipata maziwa, akamwambia Abu Huraira awaite ahli Sufa wote. Abu Huraira akasema sina kitu leo. Akaambiwa anza, mpe mmoja baada moja, kila mmoja akanywa na kushiba, kanywa na kushiba mpaka kabaki Mtume sallam na Abu Huraira. Mtume sallam akamwangalia Abu Huraira, na Abu Huraira anasimulia alikuwa ana njaa kubwa, njaa mpaka kwamba anaona matumbo yake yameshikana. Mtume sallam akamsema Abu Huraira, akamwambia kunywa Abu Huraira. Abu Huraira akasema hapana, kunywa ya Rasulullah. Akamwambia kunywa wewe, huku Mtume sallam anacheka. Abu Huraira akanywa. Kanywa kopo ndio ile moja kwa muujiza wa Mtume sallam. Akanywa akashusha kopo lile. Akamwambia basi ya Rasulullah, akamwambia kunywa. Akanywa tena, akamwambia basi ya Rasulullah, akamwambia kunywa. Akasema sasa naona sipati njia ya kuingiza maziwa ndani ya mwili wangu, yatakuja kutoka masikioni labda na puani. Akachukua Mtume na sallam, akawa yeye ndio wa mwisho kunywa kopo lile. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, baada ya kunywa hawa jamaa waliokuwa maskini wakidharauliwa, muhajirina hao, yeye kanywa mwisho kabisa. Na ndio maana katika maneno yake yanafuatana na vitendo vyake, akasema saqil qaumi akhiruhum sharban au shurban, mwenye kunyesha watu huwa ndio wa mwisho wao kunywa. Makuja watu kwako taka maji, na wewe mara umesikia ndio unahitaji maji, basi wape wao kwanza wanywe mpaka watosheke, wewe ndio uwe wa mwisho wao. Sallallahu alaihi wasallam na radiyallahu an ashabihi ajmain. Hao ndio muhajirina. Akasema la yastati'una darban, hawawezi kusafiri, yani safaran, kusafiri fil ardhi, katika ardhi, litijarati, kwa ajili ya biashara, wal maashi, na maisha, lishughulihim anhu biljihadi, kwa sababu ya kushughulika kuiwacha safari kwa sababu ya jihadi. Hawana mipango safari mingine kama wanaofanya watu wengine kwa safari biashara. Yahsabuhumul jahilu bihalihim aghniyaa min at-ta'affufi, anawadhania watu hawa muhajirina, yule aliyekuwa mjinga kwa hali yao, kuwajua hali yao hawa, bihali kujua hali yao, anawadhania nini? Aghniyaan, kwamba ni matajiri, min at-ta'affufi, kutokana na kujizuia kwao kuomba.
Kwa sababu litaafufihim ani suali wa tarkihi, kwa ajili ya kujizuia kwao na kuomba na kuacha kwao kuomba na kuacha kwa kuomba. Taarifuhum, utawajua watu hawa na alama yao. Ya mukhataban, ewe mwenye kuhutubiwa, bisimahum, kwa alama yao, yani alamatihim, alama yao, min atawadhui, katika alama zao kwanza wana tawadhu, wanyenyekevu. Tawadhu hai, hii tawadhu ni mambo ya mtu aliyekuwa mcha Mungu, kama alivyotuambia mshairi anasema, inna tawadhua min khisali almuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Tawadhu ni katika mambo ya mtu aliyemcha Mungu, na kwa sababu ya hii tawadhu mtu aliyekuwa mcha Mungu ndio hupanda daraja. Na kinyume cha tawadhu ni takaburi, mtu kuwa na kiburi. Na hakufanya mtu tawadhu ila Mwenyezi Mungu humuinua, na hakufanya mtu yote kiburi ila Mwenyezi Mungu humshusha. Sasa hawa walikuwa na tawadhu wa athari aljuhudi, na athari ya kazi ngumu, ay min adhimi alkhidmati ma'a aljui, ukubwa wa kufanya kazi, kutumika pamoja na kwamba na njaa, walikuwa katika hali ya njaa, hawana uwezo, hawana kazi, kazi yao ndio kama haya tulioambiwa, la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu kwa kusongeza, kwa kuhimiza, nipe nipe na mimi nipe. Anasema fa ilhafu manfiu qat'an lintifai asli sual, maana kuomba, wachilia mbali kule kuomba kusongeza, kuomba sawa, walikuwa hawanayo mambo hayo, hawaombi walikuwa waungwana na nafasi zao, wameacha vitu vipi tena wajiadhirishe, wafedheheke, waombe watu. Wamemfuata mwenye mtume sana kufuata amri ya Mungu, kwa hivyo wamekubali hali iliyokuwa imatokezea. La yasaluna an-nasa ilhafa, yani hawaombi kwa watu shay'an chochote, fayulhifuna, wakawa wanasongeza, wanahimiza, nipe nipe nipe, ilhafan, kusongeza. Ay la suala lahum aslan, hawana jinsi ya kuomba kwao kabisa. Fala yakau minhum ilhaf, haituki kwao ile ilhaf kusongeza. Wa huwa alilhahu, naye ni kile kusongeza, mtu anahimiza nipe nipe. Kumwomba Mwenyezi Mungu ndio anatakiwa mtu afanye hivyo. Mtume sana anasema aluhu, aluhu fi duaikum, mkitaka kumwomba Mwenyezi Mungu aluhu, maana yake muombe Mwenyezi Mungu na haja na kitu, basi kishike kile kitu, ya Rabbi Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, ushike kama hivyo. Kama jana nimetazama, lakini ni video inaonyesha ya miaka iliyopita, Ramadhani iliyopita, mmoja katika waliokuwa kusalisha nje anaomba dua, kila dua anayoomba anairudia mara tatu tatu, ndio ilhafu, ilhah, unahimiza. Ndio Mtume kahimiza, ukimwomba Mwenyezi Mungu ufanye hivyo, aluhu fi duaikum, ukimwomba Mwenyezi Mungu na jambo lako, basi likariri lile jambo, usiseme mara moja tu, likariri. Ndio katika sababu za kujibiwa dua yao. Basi la yasaluna an-nasa ilhafa, yani shay'an fayulhifuna ilhafa, la ay la su'ala lahum aslan fala yaqa'u minhum ilhaf, wa huwa al-ilhaf. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachokitoa kutokana na khairi, fa inna Allaha bihi alim, basi hakika Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho yeye ni mjuzi. Famujazin alayhi, mwenye kulipa, ni mwenye kulipa juu ya kitu tunachokitoa. Kisha nakuja aya alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, ambao wanatoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, basi wana wao watu hao malipo yao mbele ya Bwana wao. Wala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu juu yao. Wala hum yahzanun, wala watu hao hawatohuzunika. Anasema aya hii fihi nazalat fi Abi Bakr hina tasaddaqa bi 40,000 dinar. Pamesema aya hii imeshuka kwa sababu ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, ametoa sadaka dinari 40,000. Tumesikia juzi hapa Alhabibi Sayyid Ahmad Badawi alituambia Dinari ni pesa kubwa, ni pesa ya dhahabu, ina thamani kweli kweli. Anasema dinari, Mtume salama alimpa sahaba moja dinari moja, alimpa dinari moja akamnunulia mbuzi wa udhiya. Dinari moja akamnunulia mbuzi wa udhiya. Mbuzi wa udhiya ni aliyemaliza miaka miwili akaingia mwaka wa tatu. Yule jamaa akapata mbuzi wawili kwele dinari moja, kisha mbuzi mmoja akamuuza kwa dinari moja, akarudi kwa Mtume sallam na dinari moja na mbuzi mmoja, na Mtume sallam akakubali kwa muamala aliofanya na akamwambia dua ya baraka. Mfahamu kuonesha dinari kwamba ni pesa ina thamani. Sasa huyu Sayyidina Abubakar Siddiq alitoa dinari 40,000 dinar, alafu akasema asharatu alafi billaili, usiku katoa dinari 10,000, wa mithluha binahari, na mchana katoa dinari 10,000 20, wa mithluha sirran, kuna dinari 10 kazitoa kwa siri, watu wasijue kabisa, ila yeye tu na Mungu wake. Wa mithluha alania, na dinari 10 kazitoa dinari 10,000 kazitoa kwa dhahiri, kama alivyokuwa kazi yake kufanya, yeye akiinunua watumwa na akiwaacha huru. Na wale Makuraishi wasema kwamba huyu bwana anajionyesha huyu. Nikasifiwa tena aya inayosema katika suratu Wal-Laili, inna alaina lahuda wa inna lana lal-akhirata wal-ula wa antatukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu ni'matin min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Anasema hii ni Sayyidina Abubakar Siddiq alikuwa akitoa kwa ajili ya dhati ya Mwenyezi Mungu tu basi, akiwanunua watumwa kisha akiwaacha huru. Ni katika hao Sayyidina Bilal alimnunua Sayyidina Bilal kisha akamwacha huru. Ndio Sayyidina Umar akasema siku alipomuona huyu Bilali akasema Bilalu sayyiduna, alisema Abu Bakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Sayyidina Umar anasema Bilal wasema Abu Bakar ni bwana wetu, tena amemwacha huru bwana wetu. Abu Bakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Zama sahaba tulikuwa tunaheshimiana. Leo ukisema kumtaja Mtume sana ukasema Sayyidina Muhammad, inakera watu ndani ya nyoyo zao. Kwa nini umesema Sayyidina? Mpaka yule mmoja akajibu akasema tumesema Sayyidukum bwana. Tumesema Sayyidina bwana wetu, sio bwana wenu. Mtume wa Mwenyezi Mungu watu hataki aitwe Sayyidina. Wale kawa na hatari hao. Kwa hivyo masahaba wakiitana hivyo, Sayyidina Umar akasema maneno haya, Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abu Bakr ni bwana wetu na amemwacha huru bwana wetu, yani Bilal bin Rabah radiyallahu anhum ajmain. Kwa hivyo wamesema kwamba ni Sayyidina Abubakar imeshuka kwake. Wengine wanasema waqila fi Ali, wengine wanasema imeshuka kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu ardahu. Kanat ma'ahu arba'atu darahima, yani wa dirhamu nne. Huyu bwana alikuwa hali yake duni sana huyu Sayyidina Ali bin Abi Talib pamoja na mkewe Sayyidatuna Fatma alayhi salam. La yamliku ghairaha, alikuwa hamiliki isipokuwa dinari nne tu basi. Dirham sio dinari. Hii dirham iko chini ni pesa ya fedha. Dinari ndio pesa ya juu. Huyu alikuwa na dirhamu nne tu basi Sayyidina Ali. Fatasaddaqa bidirhamin laylan, akatoa dirham moja usiku. Wa bi akhari naharan, dirham ya pili akaitoa mchana. Wa bi akhar sirran, na ya tatu akaitoa kwa siri. Wa bi akhar alania, na ya mwisho akaitoa kwa dhahiri. Tazama watu hao. Walakin alibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sababi, lakini mazingatio ni kuenea kwa lafdhi, sio kuhusika kwa hii sababu. Hawa kweli kama ni sababu ni kushuka, lakini hali hii mpaka leo inatakiwa watu wakifanya wafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama walivyofanya hawa. Walmuradu bayanu ajri lmunfiqi ala hadha alwajhi, hii ni kubainisha kwamba kubainisha malipo ya mwenye kutoa kwa njia kama hii iliyotajwa. Fala khususiyatu li Abi Bakri lidhalika wala li Ali, haikuwa kwamba hizi ni khususia za Sayyidina Bakar na Sayyidina Ali. Yoyote atakayefanya atakuta malipo yake kwa Mwenyezi Mungu akifanya kilillahi. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar, ambao wanatoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, Wana wao malipo yao mbele ya Bwana wao, wala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Tayib, alladhina yakuluna riba, sasa wale ambao wanakula riba, ay yakhudhunahu, wanaichukua riba. Ni kitu gani? Wa huwa ziyada fil muamalati, ni kuzidisha katika muamala. Mtu kama hivyo, namwambia mimi nitakukopesha wewe shilingi 100,000, lakini ukinirudishia unipe 110,000. Ni riba hiyo. Binukudi, kwa pesa, wal mat'umati, na katika vyakula pia, fil qadri, katika kiwango, au al ajali, au muda. Riba ipo katika vitu viwili hivi, katika vyakula na katika pesa. Pesa yenyewe ni hiyo dhahabu na fedha, dinari na dirham. Na ikiwa watauziana watu dhahabu kwa dhahabu, basi masharti yamewekwa ni matatu. Kwanza, almumathala, dirham nini, gramu moja kwa gramu moja. Kisha yadan biyadin, mkono kwa mkono, nakupa unanipa. Kisha halan, kisha pale pale. Kikosekana moja katika hii, ndio riba ipatikana. Mathalan, utasema mimi nina dhahabu, lakini dhahabu yangu hii ina thamani, nikikupa gramu moja wewe unipe mbili au moja nusu, ishakuwa ni riba. Au tutapiana sawa sawa, lakini mimi nimekupa sasa hivi, tuko hapa hapa kwenye majlisi lako, hatujaondoka, kisha wewe utanipa baadaye, pia riba. Imekataa sheria pale pale, yadan biyadin, mkono kwa mkono, nakupa unanipa. Ama ikiwa dhahabu kwa fedha, sharti ya mumathala itaondoshwa kufanana, sababu sharti mbili, kupiane pale pale, mkono kwa mkono, tena pale pale. Na katika chakula basi ndio hivyo hivyo, ikiwa mnauziana ngano kwa ngano, sasa sema ngano ya kwetu nzuri, mimi nikikupa pishi moja, wewe unipe pishi mbili au pishi unusu, au kilo moja nikikupa wewe unipe kilo mbili. Lazima upeane kwa ngano kwa ngano, kupeane sawa sawa, kila kwa kila au pishi kwa pishi, kisha mkono kwa mkono, kisha halan pale pale. Jinsi zikitofautiana ngano kwa mtama, inawezekana utakupa pishi moja ngano, wewe mtama unipe pishi mbili, inawezekana ukihesabu kama ngano iko vipi thamani. Kwa hivyo vitu hivi ndio vimo riba ndani yake. Atakuja kueleza huko ndani kitu kidogo baadaye inshallah taala. Kwa hivyo akasema yakhudhunahu alladhina yakuluna riba, yani ay yakhudhuna, wale ambao wanachukua riba, wa huwa aziyadatu fil muamala, kuzidisha katika muamala, binukudi, kwa fedha, wal mat'umati, na vyakula, fil qadri, katika kiwango, au al ajal, au muda basi piane zaidi kupeana baadaye, na kiwango ukatoa kitu kadhaa, yeye apewe zaidi. La yaqumuna min quburihim, watu hawa wanaochukua riba hawa, Mwenyezi Mungu anasema hawatosimama makaburini mwao illa qiyaman kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almasi. La yaqumuna min quburihim, hawatosimama kutoka kwenye makaburi yao illa isipokuwa qiyaman, kusimama, kama yaqumu alladhi, kama anaposimama ambaye yatakhabbathu shaytanu, anamkumba yeye shaytani, yasra'uhu, anamkumba yeye shaytani. Mtu akikumbwa na shaytani, kikuwa kikumbwa ni kuanguka chini tu, maana mwanamke kishapata wazimu. Min almasi, yani aljununi, kutokana na wazimu. Bihim, kwa watu hao, mutaallikum biyaqumun, imefungamana na hiyo yaqumun. Maanake la yaqumuna, hawasimame illa katika makaburi yao, isipokuwa kusimama kwao kama yule ambaye amekumbwa na shetani kutokana na wazimu. Bihim, shetani amewakumba watu hao. Dhalika alladhi nazala bihim, yani hilo lilowashukia wao kuwa katika hali kama hii, biannahum, bisababi annahum, kwa sababu hakika wao, qalu, wamesema, innamal bai'u mithlu riba, hakika si lingine hii bei mfano wake ni kama riba. Wanahalalisha, yani wanaihalalisha riba fi jawazi, katika kujuzu. Wa hadha min aksi tashbihi mubalaghatan, na hii ni katika kinyume cha kufananisha ambayo imekwenda mno. Nahalalisha jambo la haramu kulihalalisha jambo la halali kwa kulinganisha.
Faqala ta'ala raddan alayhim, basi akasema Mwenyezi Mungu mtukufu hali ya kuwarudi juu yao, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Wao wanasema innamal bai'u mithlu riba. Mwenyezi Mungu akawarudi akamwambia hivi, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, na amehalalisha Mwenyezi Mungu bei na ameharamisha riba. Na bei ikipitishwa kwa masharti yake na nguzo zake, wafanya muamala uko sahihi, walouziana hupata thawabu, hawalouziana hawa hupata thawabu, na wakenda kinyume hupata madhambi. Na basi kuingia kwenye riba, oho, ndo balaa kubwa zaidi inakuwa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu toka mwanzo kaliharamisha. Basi wa ahalla Allahu al-bai'a, na amehalalisha Mwenyezi Mungu bei, wa harrama riba, na ameharamisha riba. Faman jaahu mau'izatun, basi yule amemjia yeye mauidha, yani balagha huyu amemfikia yeye wa'adhun, amemfikia yeye wa'adh min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, fantaha, akakomeka, an aklihi, na kuila hiyo riba, falahu ma salaf, ana yeye yale ambayo yaliyotangulia, kabla nahi, kabla ya kukatazwa, ai la yastariddu minhu, hatotaka kurudishwa, la yustaraddu minhu, haitotaka kurudishwa kwake kwamba umekula riba hivi, Mwenyezi Mungu kasamehe. Hata mmoja yuko mmoja haya, kwa sababu wamefanya kabla kukatazwa, wameyafanya haya mambo ya riba kabla kukatazwa. Kwa hivyo atakayefanya baada ya kukatazwa, huyu hawezi kuingia kwenye kifungu kama hichi, itabidi lazima irudishe ile riba, sababu ushakatazwa. Vipi akisemeka jingikiwa? Ili jambo ni dharura kulijua, sheria iko wazi ndani ya Qur'an imesema. Sasa kuna mtu mmoja aliulizwa maswala, huyo mtu anayeuza unga, mtu anayeuza unga, tazama huyu mtu alivyojibu, kajibu jawabu la hatari kweli kweli. Mtu anauza unga ati ametubia, kauza unga wewe mpaka kisha tajirika, katubia baada ya kutajirika. Vipi ile mali aliyoipata katika kuuza ule unga? Huyu shekhe huyu msema ile mali atabaki nayo halali kwake, sio halali kwake nyumbani kulala. Ile hali ile mali imemhalalikia yeye kwamba itakuwa ni halali yake, na kisha tubia kwa Mungu, basi umekwisha. Basi akijua haya, kila mtu atafanya mchezo huu, atauza unga kisha kutajirika, mimi narudi kwa Mungu kilillahi. Sasa ile mali si halali yake, kwa sababu ulevi umekatazwa tokea mwanzo. Haiwezekani kwamba sasa hivi ahalalishiwe ile halali yake. Sasa huyu shekhe huyu hataki kusema shekhe wa dhehebu gani au yuko wapi, kahalalisha hivi. Hatari kubwa ni Waislamu wachukue hadhari na majawabu kama haya. Kuna watu siku hizi mahodari sana anajibu ndani ya mitandao. Kwa hivyo mtu achukue hadhari. Dawa kubwa ni kusoma. Kusikiliza mitandao itakupeleka pabaya. Sio kila kilichokuwa ndani ya mtandao kwamba kiko sahihi. Kwa hivyo falahu ma salaf. Kwa hivyo kasema pa faman jaahu mau'izatun, yule ambaye imemjia yeye, imemfikia yeye mauidha, yani wa'adhun min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, fantaha, akakoma, an akli, na kuile riba, falahu ma salaf, ana yeye kile kilichotangulia, yani kabla nahi, kabla ya kukatazwa, ai la yustaraddu minhu, haitotakiwa kurudishwa kutoka kwake. Wa amruhu fil afwi anhu, na jambo lake pia liko kwa Mwenyezi ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu katika kusamehewa. Wa man ada, na atakayerudi, ila aklihi, kula hiyo riba, mushbihan lahu bil bay, hali ya kuwa anaifananisha hiyo riba na bei, anaifanya kwamba ni halali, fil hilli, katika uhalali, fa ulaika, basi hao we ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao ndani ya huo moto watakuwa wenye kukaa milele ndani ya moto, hakuna kutoka, watakaa milele ndani ya moto. Hiyo ndio hatari ya kula riba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza undani Sheikh Ahmad Sawi anasema waalam anna riba muharramun kitaban wa sunnatan wa ijma'an, jua kwamba hii riba imeharamishwa ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi za Mtume sallam na ijmaa ya ulama wote kubali riba ni haram. Wa ijma'an, na ijmaa, faman istahallahu, Yule ambaye sasa anataka amehalalisha, faqad kafara, huyo amekufuru. Waqad warada fi dhammi akila riba min alahadithi ma la yusa, imekuja matukano kwa yule mwenye kula riba katika hadithi ambazo haziwezi kudhibitiwa, ziko nyingi. Faminha la'ana Allahu akila riba wa muwakilahu wa katibahu wa shahidahu kulluhum fi la'nati sawa, mwenye kula riba, yule mwenye kuandika, anayeshuhudia, yule ambaye anaipokea, anaitoa ile, yule ambaye anaitoa, hawa wote dhambi zao sawa sawa, hakuna huyu atapata nyingi huyu kidogo, sawa sawa wote hao katika hadithi ya Mtume sallam. Wa minha, na pia Mtume katika hizo hadithi, annahu raa lailatal isra'i rajulan yasbahu fi nahri min dami yulaqabu al-hiyara. Mtume sallam alipokwenda Israi na Miraj aliona kuna mtu anaogelea katika mto wa damu, kisha anapopolewa anapigwa mawe. Akamuuliza Sayyidina Jibril alayhi salam, faqala ma hadha ya Jibril, hii hali ya mtu gani? Qala hadha mithlu akili riba, huu ni mfano wa mtu aliyekula riba. Kwa hivyo wajue watu, kuna watu wanacheza nazo hizi riba mpaka leo, zinatolewa tawili kwamba zinafaa kuliwa. Basi watu wachukue hadhari. Fikiri tukome hapo, na leo kuna hauli hapa Sayyid Ahmad bin Hassan. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.